Bwana asifiwe, asifiwe Yesu. May God bless you wherever you are. Nataka niseme hivi. Rafiki wa kweli ni Yesu. Rafiki wa kweli ni Yesu. Usitarajie marafiki wengine. Nataka tu nikuambie, rafiki wa kweli ni Yesu. Niko na sababu niseme hivyo. Nimekaa sana sana niseme hivyo, mimi ni mtumishi wa Mungu. Naitwa Apostle CEPHAS KOECH. Ni kwa nini niseme mimi ni apostle? Niliona ufunuo nikiitwa jina apostle. Sijasema mimi ni nabii. Nimesema mimi ni Apostle CEPHAS KOECH. Kama unanielewa. Apostle ni kama akina Apostle Peter, Petro, akina Apostle Paul, akina Apostle John. Yeah. Nataka niseme hivi kwa wale ambao wameokoka. Usingoje urafiki wa ukweli hapa duniani. Usingoje urafiki wa ukweli hapo kanisani. Urafiki wa ukweli ni Yesu. Yesu ni rafiki wa ukweli. Hao wengine ni kukufanyia tu vita. Wenye wamekaa karibu na wao na wewe sio marafiki. Wamekaa hapo kungoja wakati wa vita ifanyike ndio wakufanyie vita. Sio marafiki. Wamekaa tu karibu na wewe, wanajifanya ni marafiki lakini sio marafiki. Wamekuja tu kukaa kungoja wakati wa vita, kungoja wakati wa kukusaliti. Sio marafiki. Hao ni wasaliti, sio marafiki. Hakuna urafiki hapo. Kwa nini niseme hivyo? Siku moja nilikuwa nafanya injili upande wa Maji Mazuri. Imekuwa kitambo, around 2 years ago, 2 years ago. Nilikuwa na rafiki yangu niliyemwamini sana. Sasa huyo rafiki nimeona saa hii ni kama ni adui. Sitataja jina ya mtu saa hii. Nasema tu matendo yake. Nimeona saa hii imekuwa adui yangu. Nikaenda upande wa Siret, nikafanya injili. Nilienda huko kama acting pastor, acting pastor. Nikafanya injili. Mwingine mwenye niliona huyu atakuwa rafiki, lakini siku hizi naona tu anakuja kuwa adui. Na wengine nimeona tu na natembea kwa injili kwa sababu nimesema mimi ni Apostle CEPHAS KOECH. Mimi ni Apostle CEPHAS KOECH. Maadui wasikize, mimi ni Apostle CEPHAS KOECH. Mwingine wanajifanya wakae karibu na wewe, lakini wanangoja wakati wa vita ndio wakusaliti. Jichunge, jichunge sana. Hakuna rafiki wa kweli. Hakuna rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni Yesu pekee. Mungu awabariki. Asanteni sana.